Unajua mchezaji kama Pacome ni muhimu katika kikosi. Mchezaji Shomari Aucho katikati pale ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nasema hao wachezaji waliopata injury na kama watarudi itakuwa faida kwa klabu. Kama watakosekana itakuwa mipengo. Mimi nasema itakuwa pengo kwa sababu walikuwa key player, wanacheza kila wakati katika mechi za Yanga na walikuwa wanaleta mchango wao kuleta mafanikio ya timu Yanga. Kwa hiyo nadhani Yanga wanaweza kwa sababu wameshacheza na timu hizo kubwa, wanajua na wamesha kucheza siku nyingi na Mamelodi. Kwa hiyo homa ile ya kusema huyu mgeni kwangu sio, ila kwa sababu ni giant wa Afrika lazima wawape respect kwamba wachezaji tunacheza nao ni wachezaji wako bora, wana viwango bora. Sisi tuna wachezaji wazuri, wazuri zaidi, wanatakiwa wajitoe kwa sababu kama sisi wa Tanzania hatuombei hivyo itokee kwamba Yanga wafungwe, hatutaki hilo. Tunachotaka sisi timu yetu ifanye vizuri.
Karibu mwanamichezo, karibu. Hii ni Value of Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo. Leo kama ambavyo nafahamu, Tanzania inaenda kukutana na michezo miwili muhimu sana hasa wababe wa Kariakoo, Simba na Yanga wote wanaenda kutupa karata zao. Simba wanaanza Ijumaa ya leo na Yanga ni Jumamosi ambao wataenda kutupa karata muhimu sana. Na leo nimemtafuta kocha Juma Mwambusi, mmoja kati ya makocha ambao wana mafanikio makubwa kwa hapa Tanzania. Unapozungumzia mafanikio ni kwamba timu ambazo alienda kuzifundisha zilienda kufanya vizuri sana. Kumbuka Mbeya City, Tanzania Prison, lakini amehudumu Yanga, amehudumu, utakuwa unakumbuka kuhusiana na Azam kwa vipindi tofauti, pia Singida United pia ashaye kuhudumu pale, lakini kikubwa sana ni kuweza kuzungumza kama kocha wa zamani wa Young Africans au Young Africans, atuambie kuhusiana na kuelekea katika mchezo muhimu hapo kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns, nini ambacho anakiona. Kocha, heshima yako.
Asante, shukrani. Habari ya leo. Na nashukuru mtangazaji. Kama nilivyosema siku za nyuma kabla ya kuendelea mechi hii ni kwamba mechi itakuwa ngumu. Mamelodi na Yanga ni mechi ngumu. Ugumu wake unakuja kwa sababu gani? Unaona Mamelodi wamesha kuwa mabingwa wa kombe hili ambalo Yanga sasa hivi anagombea kupita hata nusu finali. Na ameingia katika finali, nusu finali na amekuwa na uzoefu nalo kidogo. Bahati kwa Yanga ni kwamba tuna mwalimu ambaye ameweza kuifundisha hiyo timu ambao wanacheza na Yanga leo. Angalia hata soka lenyewe ni soka zuri. Watu wanacheza passing game, open game. Kikubwa zaidi kitakachoenda kutusaidia sisi ni kuangalia mwalimu ameshaijua Mamelodi ni timu ya aina gani na wana mbinu za aina gani. Kwa hiyo yeye anaweza kucounter zile mbinu kwa kupanga mikakati. Strategy za mechi atakazoingia nazo kesho ni zile ambazo anaona zitasaidia timu ya Yanga kuweza kupata angalau matokeo katika uwanja wa nyumbani. Hilo mimi naliona linakuja ukizingatia Yanga sasa hivi inapanda katika kiwango na wachezaji wametoka mataifa mbalimbali wamesaidia kuongeza chachu ubora wa timu ya Yanga. Unaangalia miaka miwili hii wameweza kuwa mabingwa wa Tanzania, wameweza kuqualify, wameweza mwaka jana kwenda kwenye final ya Confederation, lakini sasa tunaona kabisa wakitafuta kuingia katika nusu finali. Ni timu moja katika timu mbili za Tanzania ambazo zime qualify katika hii quarter final. Kwa hiyo mimi nasema mechi itakuwa ngumu, itaamuliwa na mbinu na za kila mwalimu ambazo ataziandaa.
Quality ya mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia Mamelodi Sundowns kuanzia golikipa mpaka mshambuliaji mpaka wale ambao wako sub, kwa maana wanakuwa wachezaji wa akiba. Ukiangalia quality ya Yanga na Mamelodi ni tofauti sana. Hata thamani yao kwenye vilabu jinsi alivyonunuliwa ni tofauti sana. Ni namna gani unaiona kama game itakuwa 50-50? Yani kwa namna gani?
Usamani wa ukubwa kununuliwa nini haizuii timu ambayo ina wachezaji ambao wana low thamani ya chini kuweza kuwazuia. Kikubwa ni mbinu mwalimu atakavyotumia kuenenda na katika mchezo huo wa kesho. Ni kweli hicho unachosema kiko wazi, kweli wamenunuliwa kwa pesa kubwa, lakini Yanga na wachezaji ambao wanaweza kufanya vitu, wana talent, wanaweza kujitoa kwa sababu ya timu na majeraha tu mawili matatu ambayo yatawakosti Yanga kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu sana watawakosa. Hilo kwangu mimi ndio linanitia wasiwasi, lakini kikubwa mwalimu Gamondi anajua na wachezaji wa kuwatumia mbadala kuweza kuziba nafasi za wale. Kwa hiyo hilo kitu ambalo unaweza kusema kama kuna utofauti sasa Yanga na Mamelodi ni pale ambapo Mamelodi wamekamilika na Yanga kuna wachezaji ambao wana majeruhi ambao wangekuwepo kusingekuwa na doubt kwamba hii mechi ya kesho itakuwa na ushindani ule ambao tunauhitaji kutoka kwa Yanga kwenda kwa Mamelodi.
Umezungumzia kwamba una wasiwasi na wachezaji ambao kwa majeruhi. Ndani ya Yanga wachezaji ambao wametangazwa kwamba hawapo, afya zao ziko vizuri na bado hatuna mrejesho kama wachezaji wao wako fiti mpaka dakika hii. Tunamzungumzia Aucho, tunamzungumzia Pacome, tunamzungumzia Yao Yao, lakini Kibwana Shomari pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametajwa huenda wasiwepo au wakawepo, kwa sababu bado hatujapata taarifa rasmi. Ni mchezaji gani kati ya hao ambao wanakupa homa na wasiwasi kwamba sipokuwepo kunakuwa ni pengo kubwa sana?
Wote hao, kwa sababu katika nafasi yao anacheza Shomari. Sasa hao wawili kama wakiweza kukosekana na kama mpaka leo taarifa rasmi kwamba wataweza kuwepo au kutokuwepo hamna, mimi nazingatia kwamba kiufundi huwezi kumgoja mchezaji aliyetoka kwenye majeraha siku moja kabla ya mechi ukasema atapona kesho acheze. Lazima awe amechukua muda wa kurecover na lazima awe ameweza kupata kutengeneza ile fitness ya kuweza kuelekea katika mchezo unaohusika. Kwa hiyo mimi nasema bado hawa ni watu ambao watakosekana hata kama wakipatikana, lakini uwezo wao hautakuwa ule ambao ulikuwa mwanzo kabla hawajapata majeraha, kwa sababu hapa kulikuwa kuna muda mfupi sana mpaka kuja kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tunamwangalia mwalimu atatoka na njia ipi mpya ya kuweza kuhakikisha timu inakuwa vile vile, inakuwa solid na inakuwa strong kuweza kupambana na Mamelodi. Kwa hiyo mimi ukiniambia mchezaji hajapona mpaka leo au jana ndio amepona, bado inakuwa kiufundi mchezaji huyu anakuwa bado hajapona.
Pacome tulimuona akiwa akiitwa na timu ya taifa ya Ivory Coast, ikaonekana kwamba yuko bench. Yani maana yake ni kwamba muda wote angeweza kutumika, lakini alikuwa yuko sabu. Inaonyesha kwamba inawezekana yuko fiti tu, ni taarifa hatujapata kamili kama ana asilimia ngapi ya ufiti wake.
Umuhimu, unajua mchezaji kama Pacome ni muhimu katika kikosi. Mchezaji Shomari Aucho katikati pale ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nasema hao wachezaji waliopata injury na kama watarudi itakuwa faida kwa club. Kama watakosekana itakuwa mipengo. Mimi nasema itakuwa pengo kwa sababu walikuwa key player, wanacheza kila wakati katika mechi za Yanga na walikuwa wanaleta mchango wao kuleta mafanikio ya timu Yanga kuweza kupata matokeo.
Kocha, wakizungumzia watu kuhusiana na Mamelodi Sundowns na Yanga, ukiachana na kufanana rangi zao, wote wanavaa njano, lakini ukija kuangalia uwanjani jinsi anavyocheza, watu wanasema hizi timu ni timu ambazo zinafanana kila kitu, uchezaji wao, build up zao, ushambuliaji, mipango ya kazi yao inafanana. Kwa upande wako kama kocha, unazionaje hizi timu mbili hasa kwa mtazamo wako jinsi ambavyo pia zinaweza kukutana?
Mpira mimi kama nilivyosema kama utakuwa mzuri kwa sababu timu nimesema kwa sababu zinacheza mpira wa passing game, total football wanacheza vile vile, wanacheza kwa kasi Yanga na hao Mamelodi. Na nimekupa kitu kimoja kwamba advantage ya Yanga ni kwamba mwalimu ameshatoka katika upande ule mwingine na Mamelodi wanalijua hilo. Kwa hiyo watakuja na mbinu kuhakikisha kama wanafunga mianya yote ya mwalimu wao huyu ambaye aliwahi kufanya zamani kazi Mamelodi, ili waweze kuhakikisha wanapata matokeo mbele ya Yanga. Lakini mimi nasema Yanga tuko nyumbani, wako nyumbani na wanajua umuhimu wa kuweza kupata matokeo. Tanzania wananchi wote wanaangalia umuhimu wa kupata ushindi katika mchezo huu wa kesho na kuelekea katika mechi ya marudiano. Lakini kwanza kabisa hatua ya kwanza inaanza kesho kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri. Mimi nasema kama kikosi kitakuwa kimekamilika, hao wachezaji walikuwa na majeraha ambao kama waliwahi kufanya, kama huyu Pacome kaitwa timu ya taifa, na maana alikuwa anafanya mazoezi katika timu ya taifa. Kwa hiyo angalau anaweza kawa mchango kidogo, lakini Aucho sijajua maendeleo yake huyu, na kwa sababu tuliona yuko gym yuko hivi, lakini sijaona maendeleo ya kwenye field kama uwanjani amepata mazoezi na mwalimu kutoka kwenye recover mpaka kuja kumjumuisha katika kikosi. Itategemea na sasa na mwalimu na daktari wa timu.
Umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo kocha Miguel Gamondi ashawahi kuifundisha Mamelodi Sundowns. Ni muda mrefu sana. Kwa makocha huwa inawasaidia nini pale ambapo wachezaji wengi wanakuwa wamebadilika, hawapo kwenye timu husika, lakini mwisho wa siku mazingira yale labda umekaa miaka mitatu minne mitano, unasema ile timu ushawahi kuifundisha inakuwa inakusaidia kitu gani ndani yake?
Kila timu inakuwa na falsafa, utamaduni. Niseme falsafa, utamaduni ni kwamba sisi tunacheza katika staili fulani. Kwa hiyo ni kitu ya timu sasa. Kama vile unaona tukisema tufanye mfano wa nje tu kama Arsenal. Uchezaji wake ulikuwa ni wa passing game mpaka leo mwalimu amekuja, kuna vitu vidogo anaweza kubadilisha, lakini bado inakuwa ni utamaduni ule wa kuentertain football, lakini kwenda kupata matokeo, lakini kwa kuentertain, kwa kucheza mpira mzuri na kwa kucheza passing game mpaka kwenye kufika kwenye lango la opponent. Huu ni utamaduni ambao unakuwa ni culture ya timu ambayo hata kama miaka mitatu minne imepita bado watakuwa na huo na hiyo athari ya kwamba utamaduni wetu ni wa kucheza hivi. Kwa hiyo Yanga wana haja ya kuheshimu kwanza, tunacheza na timu kubwa na timu wazoefu katika mashindano na mabingwa wameshakuwa mabingwa katika champion. Sisi ndio tunajitafuta kwenda kufika juu. Kwa hiyo hilo mwalimu atakuwa analijua, akienda pale akaheshimu na akafanya mipango yake mizuri, Kikubwa tuangalie kwamba wachezaji gani muhimu wa Mamelodi wanaanza na watakuwa uwanjani, kwa hiyo na wao wanajua watawachezea kwa kiasi gani kuweza kuhakikisha wanavunja mbinu zote za wale kupata wepesi wa kucheza mpira.
Watu wakizungumzia kwamba jinsi ambavyo makocha mkiwajua mkijua timu ambazo mlikuwa mnazifundisha, kama ulivyozungumzia zile tabia, watu wanazungumzia pia zile tabia za nje ya uwanja mwalimu, kwamba pengine unaweza ukajua kwamba tabia zao huwa wanafanyaga moja mbili tatu ili kumuondoa mchezaji au timu pinzani katika njia. Kwa hiyo unaanza kujua. Hiyo pia inawezekana faida katika hayo uliyozungumza, ukiachana na masuala mazima ya uwanjani.
Hayo sasa ni publication za washabiki. Kiufundi mwalimu huwezi kusema mashabiki watafanya hivi labda kuwatoa mbinu, hapana. Kikubwa mwalimu atawaweka kisaikolojia. Tunaenda kucheza mechi ngumu, tunacheza na wachezaji bora kama sisi tulivyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tuonyeshe ubora wetu ndani ya uwanja, lakini tusiangalie mambo ya nje ya uwanja kwa sababu hayo yanabaki kuwa mambo ya washabiki.
Pengine mwalimu, kama umefuatilia kikosi cha Mamelodi Sundowns, ni wachezaji gani ambao umewafuatilia Yanga wakaweke nguvu na kuhakikisha macho yao yako upande huo, ukiachana na kwamba kuna sehemu ya ushambuliaji, kiungo, beki, lakini kuna mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa huyu lazima angalie kwa makini?
Mimi nimesema wana wachezaji wengi wana sifa nzuri Mamelodi, na swala la kwamba wakafanya nini, mwalimu wa Yanga anaweza kujua kwamba wakafanya nini, kwa sababu kila mwalimu ana mtazamo wake. Mimi naweza nikasema mawazo yangu haya, lakini mwalimu wa Yanga anajua kabisa mchezaji fulani, na mara nyingi na wameshafanya revision na anajua kabisa kama amesha kuisoma Mamelodi katika siku hizi tatu au nne zilizopita, alikuwa akiangalia kwamba mbinu zao ziko namna gani. Kwa hiyo mimi nadhani kuna key players wengi, kuna katika beki wana defend vizuri, katikati wanaweza kuonana vizuri sana, wings zao na wataka wanakwenda vile. Kwa hiyo mimi nasema kama wanacheza pamoja kitimu, ina maana timu yote ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa mwalimu anaangalia Gamondi kwamba nini nifanye kutokana na ubora wa wenzangu wapinzani.
Itakiwa wakajilipue nao wapishane uwanjani au wawaheshimu sana Mamelodi Sundowns, waje tu wazuie zile hatari kuingia kwenye lango, au wacheze mpira wao tu, kitakachotokea ndio hicho hicho.
Mpira wa kisasa hauna cha kusema si tuje tupaki basi wala nini. Ni modern football inacheza kwamba wewe unahakikisha ukitaka kujilinda basi ushambulie opponent. Ukitaka kujilinda basi ushambulia. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga anajua hii mbinu kabisa kwamba tutakapoingia ndani ya uwanjani sisi hatutaweza kuja kurudi nyuma kukaa tuwasubiri wafanye nini, hapana. Twende tunashambulia huku tukiangalia wakipoka mpira tuwe nyuma ya mpira haraka sana. Hiyo ni mbinu kubwa sana ya kuweza kuhakikisha mnacheza total football, kui overcome tactics ya ushambuliaji au ya defensive ya timu ya opponent.
Picha ya ujumla sasa tunaiona Yanga ikiibuka na ushindi dimba la Mkapa, au tunaona ugumu? Na kama tukiibuka na ushindi ni magoli ambayo yanaweza katuwezesha kufika huko, kwa maana ya tukawapa shida sasa kama Tanzania wa Afrika Kusini wakapata changamoto na ugumu.
Nasema kikubwa sana ukicheza nyumbani upate matokeo mazuri, uhakikishe wale usiwaruhusu wapate hata goli moja. Kama unafunga goli mbili basi ziwe 2-0. Kusudi tutakapokwenda kwao tafuta goli hata moja mapema, ili wao waweze kuona sasa tuna mlima mrefu wa kupanda. Lakini vinginevyo kama tutacheza tukitoa sare na basi tukalazimishe kule sare, kama huku tumetoa sare ya magoli basi tukalazimishe kule sare ambayo ya magoli mengi. Tukilazimisha bila kufungana wao watakuwa advantage. Kwa sababu wameshinda ugenini. Kule lazima tukashinde magoli mengi, kama hata sare basi sare ya magoli mengi zaidi ya yale tuliyopata hapa. Nakumbuka hata Simba alitoka 1-1 hapa akaenda kutoka, alitoka 2-2 akaenda kule akatoka 1-1 akatoka. Kwa mpira sasa hivi una mbinu, nadhani Yanga wanaweza kwa sababu wameshacheza na timu hizo kubwa, wanajua na waisha kucheza siku nyingi na Mamelodi. Kwa hiyo homa ile ya kusema huyu mgeni kwangu sio, ila kwa sababu ni giant wa Afrika lazima wawape respect kwamba wachezaji tunacheza nao ni wachezaji wako bora, wana viwango bora, sisi tuna wachezaji wazuri, wazuri zaidi, wanatakiwa wajitoe kwa sababu ya Yanga.
Ukiangalia Mamelodi Sundowns, hata wachambuzi wao ni kama wanaiogopa Yanga, kama wanaihofia Yanga, waone kama sehemu wameshamaliza kazi. Wanazungumzia Yanga kuingia Confederation Cup kwenye fainali, CAF Confederation Cup inawatisha kwa kiasi kikubwa ambacho watu wamekuwa wakizungumza kwamba Yanga sio timu nyepesi kama ambavyo watu wanavyoichukulia. Hiyo kwako komenti yako au ni mind game wanaiweka mezani?
Hiyo mind game, hiyo ni mind game tu. Hiyo ni mind game kwamba mtu anakuja anasema mimi naenda kule naweza kwenda kupoteza mchezo. It's mind game. Au akakusifia wachezaji wako wale, wachezaji hatari sana. Kwa hiyo wewe ukapata kurelax. Hiyo kitu kibaya sana, ni tactic kubwa sana, ni mind game ambayo inachezwa. Wao wanajua kabisa uwezo wao uko namna gani, wanaijua Yanga iko namna gani, na weakness ya Yanga na strength ya Yanga wanaijua. Kwa hiyo kikubwa Yanga mimi nasema wasigeribuke na hii mindset game kwamba wao Wanataka kuwafanya Yanga kama wape vichwa, kama wavimbe vichwa kwamba sisi kumbe bado katika hatua hiyo hatujafika bado. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba waangalie tu concentration iwe mpira wa kesho uwanjani. Mwalimu nadhani analijua hilo, wawatengeneze kisaikolojia wachezaji kwamba bado tunatakiwa tushinde, sio kama tumeshinda au sio sisi kama wazuri kuliko wao, ila sisi tunataka tudhihirishe uzuri wetu katika uwanja.
Endapo Yanga kama atafungwa goli nyingi au tuseme Yanga akipoteza mchezo au akifungwa goli nyingi, kwa upande wako utaenda kuwalaumu kwamba kwa nini wamefungwa goli nyingi na timu kama Mamelodi Sundowns?
Sidhani kama sisi wa Tanzania hatuombei hivyo itokee kwamba Yanga wafungwe, hatutaki hilo. Tunachotaka sisi timu yetu ifanye vizuri kwa mashindano haya. Kwa hiyo ikitokea game kama mambo yanakuwa uwanjani, ni mambo ya uwanjani ambayo kwa sababu hayajatokea hatuwezi kuyajaji kwa kitu chochote, kwa sababu hayajatokea. Tungoje kesho tuone tutafanya.
Kwa napiga story na mwalimu Mwambusi ambaye tumezungumza mengi kuhusiana na kile kitu ambacho kinaenda kutokea hapo kesho katika dimba la Mkapa. Yanga wakikipiga na Mamelodi Sundowns na Simba wakikipiga na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe basi channel hii ili uwe mtu miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo kutoka hapa. Asante sana wewe ambaye una subscribe lakini una comment, una like na vitu kama hivyo. Tuendelee kwa pamoja. Ciao.